Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa upendo mkubwa na jinsi ambavyo umetukirimia baraka za kuwa pamoja. Tumeanza leo hii pamoja na wewe. Pia tunajua tuko pamoja na wewe hata mwisho, siku tutakapofikia kuhitimisha semina hii. Tunaomba kipawa kile cha usikivu na kuelewa na kufahamu kikae ndani ya kila mmoja, kila atakayesikia akapate maarifa. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Asubuhi tumesema kitu fulani hapa, tunaenda kuzungumza habari za imani. Amen. Na tukaangalia kitabu cha Waebrania sura ya 6, sura ya 11 mstari wa 6. Waebrania, twende pale turudi mara moja. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6 unasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tuliangalia kipengele hiki kimoja, tukasema kumwendea Mungu tunamwendea kwa imani. Amen. Jinsi ya kumwendea lazima tupate kujua mahali alipo. Amen. Maana pale mwisho anasema ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo tunamjua mahali tutakapata. Tunampata wapi? Kwanza lazima tuijue njia ya kumwendea. Amen. Tuipate njia ya kumwendea. Maandiko yanasema mimi ndimi njia. Haleluya. Kwa hiyo ili tumpate Mungu lazima tupite kwa Yesu. Tunaelewana mpaka hapo? Maandiko yanasema yeye ndiye njia. Hakuna mtu atakayeweza kwenda kwa Baba pasipo kupita kwake. Kwa hiyo ili tuweze kufika kwa Mungu sharti tupite kwa njia ya Kristo. Tunaelewana mpaka hapo? Sasa kama Yesu ndiye njia, tutampataje Yesu katika namna ya yeye kuwa njia? Tumesoma asubuhi ya kwamba kila tutakapokuwa tunataka kumjua lazima tupate mhubiri, mhubiri atufundishe, na ile imani tutakayoipata inatokana na kusikia habari za Yesu. Sasa ili kumpata Yesu lazima tupate habari zake, kumfikia Baba. Sema amen, amen. Kwa hiyo katika kitabu cha Warumi sura ya 10 tukasoma mstari ule wa 17 kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Kile kitendo cha kusikia ni kitendo cha kupokea mhubiri, mchungaji, mwalimu. Bwana Yesu asifiwe, ambaye Mungu amempa neema ya kuyatumia maandiko haya kwa kumfunua Yesu. Kile kitendo cha yeye mhubiri kumsema Yesu kwako kinaingiza kitu ndani ya mtu kinachoitwa maarifa au ufahamu. Kwenye ule ufahamu au yale maarifa ndipo imani inapozaliwa. Bwana asifiwe. Kwenye ile imani sasa ndipo Mungu anapopendezwa, ndipo mahali Mungu anafurahia anapokuona wewe uko kwenye eneo lenye imani. Sasa katika kumpata Yesu tunampata kwa ili tuweze kujifunza kuingia kwenye maandiko. Kwanza tunaanza kutafuta jinsi ambavyo Yesu amejificha kwenye maandiko, na kwa njia hiyo tukiweza kumgundua tumempata Mungu. Sema amen, amen. Yohana 1:1 anasemaje? Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo palikuwapo na nini? Na neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukiangalia kumpata Mungu na ni kumpata Yesu ndo kumpata Mungu. Anasema mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo ili tuweze kumpata Mungu kwa njia ya imani, tunapita kwenye njia ya neno.
Tunamwona Yesu. Amen. Tukimwona Yesu, Biblia inasema hapa akakaa kwetu na tukamwona utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 18 katika huo mstari sura ya kwanza, anasema hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu wakati wowote, ila Mungu Baba alijifunua kwa njia ya mwana. Sasa ili tuweze kumpata Mungu, tunaenda kwa Yesu moja kwa moja. Ili tuweze kumpata Yesu, lazima tupate mhubiri. Lazima tupate mwalimu atakayetufundisha. Nikasema hivi, maandiko haya matakatifu, vitabu vya Agano la Kale hata Agano Jipya, ni vitabu vilivyojaa mafumbo, vimejaa mithali na vitendawili. Mithali sura ya kwanza. Nisome Mithali sura ya kwanza. Mithali sura ya kwanza inasema mstari wa kwanza, Mithali za Sulemani mwana wa Daudi mfalme wa Israeli, kujua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu, kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu na adili, kuwapa wajinga werevu na kijana maarifa na hadhari. Wenye hekima asikie na kuongezewa elimu, na wenye ufahamu wayafikie mashauri yenye njia. Kufahamu mithali na vitendawili na maneno ya wenye hekima na mafumbo yao. Biblia yote ni maneno yaliyojificha, na wale ambao Mungu amewaweka, kama tulivyosoma katika Warumi sura ile ya 10, tukajua kwamba watapelekwaje, watasikiaje pasipo mhubiri. Kwa hiyo yule mhubiri au yule mwalimu anayefundisha neno, Mungu amempa kipawa kupitia Roho Mtakatifu, amempa neema ya lile neno. Anapokwenda kulifundisha, analifunua lile neno kumpata kumfahamu Yesu. Na anapolifunua, wewe Roho yule Mtakatifu anakupa ufahamu. Lile neno likiingia ndani yako likakupa ufahamu, linakupatia wewe kuwa na haki. Ile haki ndio kile kitu ambacho katika Yesu Kristo tumekipokea. Kwa mfano, tunapata haki kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Amen. Lakini ile haki ina upana mkubwa. Moja ni haki ya kusamehewa dhambi kwa kumwamini Yesu. Hakuna mtu anaweza kusamehewa dhambi isipokuwa lazima amwamini Yesu. Sasa wengi hawawezi kumwamini Yesu, kwa hiyo hawahesabiwi haki. Wengi tu tuna watu ndugu, tuna ndugu na marafiki hawajasikia habari za Yesu wakamwamini. Kwa hiyo ile hali ya wao kutokumwamini Yesu, wanabaki dhambini. Biblia inasema aliyemwamini hahukumiwi. Aliyemwamini hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa sisi tunayemwamini tumehesabiwa haki. Amen. Na kama tumeshahesabiwa haki, sasa sisi tuna mambo ambayo ndani ya ile haki tuliyohesabiwa, kama hiyo kusamehewa dhambi, kuponya mwili, kuwa na afya. Maana yake huu ulimwengu una magonjwa. Ndugu zangu, kuna magonjwa mengine hata tumeyasikia mengine juzi yameibuka hapa. Ndio maana tunaogopa hata kushikana mikono, kwa sababu tumeambiwa maambukizi yanaweza yakawa rahisi kwa kushikana mikono. Siku hizi watu wanasalimiana kwa mbali. Imeanza hiyo mwaka huu na imeua watu wengi sana. Na Tanzania tunaomba isiingie huo ugonjwa. Sema amen. Maana tutapoteza ndugu ukiingia. Watanzania wanapendana kwa kusalimiana. Usipomsalimia mtu kwa mkono anaona umemdharau. Sasa utakuta mara moja tumeambukizana wote. Mchungaji amejaribu kuleta zoezi hili hapa, ilikuwa ngumu kweli leo. Unapeleka mkono unashtuka, ai, sije kukutana na corona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi tujizoeshe, tusishikane shikane ovyo. Tusubiri hili janga lipite. Haleluya. Kwa hiyo kuna magonjwa kwenye dunia. Kwa hiyo tunatamani tuipate nguvu ya imani. Wale wamwendeao Mungu la sharti waamini kwamba yupo na uwapa thawabu. Ile thawabu upate uponyaji wako. Kuna matatizo watu wengine wanayo, sio lazima corona. Unaweza kukuta mtu ana tatizo la figo na hawezi kwenda kupata tiba mahali, hana uwezo, figo imekufa. Kutana mwanamke mmoja kule Kongo amepata tatizo la figo, kwao ni maskini, hakuna mtu wa kumchangia. Nani atakayetoa figo yake ampe?
Anatakiwa apelekwe India. Sasa kama Mungu ametupa haki ya uponyaji, haleluya, tunapofundishwa habari za Yesu kuhusu kupigwa kwake, sisi tumeponywa. Tunaenda kuangalia maeneo ambayo haki yetu ipo kwenye kupigwa kwa Yesu, basi tunaamini lile neno. Tukiweka mkono juu ya wagonjwa wanapokea afya. Amen. Kwa hiyo katika wiki hii tunatafuta kumjua Yesu sasa, ili tumpate Mungu na thawabu au na kile kipawa au ile zawadi au ile baraka ambayo tumekirimiwa katika mwanaye. Sema amen, amen. Sasa imani ni mkusanyiko wa habari utakazozipata kumhusu Yesu, ndizo zinazozaa imani. Haleluya. Sema amen, amen. Unapokuwa katika eneo la kumwamini Yesu lenye habari za kukusaidia, ndio maana katika nabii Isaya alisema pale, ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Tulisoma pale Warumi sura ya 10. Tukichukua hilo andiko limetokea katika kitabu cha nabii Isaya 53. Mwandishi wa Warumi aliwaambia nani aliyesadiki? Kwa hiyo tunarudi Agano la Kale aliloandika nabii Isaya sura ya 53 akimsema Yesu. Hebu tusome Isaya 53. Naona tuna wageni wachungaji. Wachungaji kama wangekuja huko mbele kabisa tukae pamoja. Karibuni. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya wachungaji. Amen. Nabii Isaya sura ya 53. Tulilichukua lile andiko kutoka katika Warumi. Nani aliyesadiki habari tulizozileta na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Isaya 53 mstari wa kwanza anasema hivi. Nataka tuende tuangalie tu, hiki ni kipengele kidogo kinachoweza kumsema Yesu katika eneo fulani ambalo tukilipata kulifahamu, basi tutaweza kuona matokeo ya maisha yetu kwa habari ya msamaha wa dhambi na uponyaji na mambo mengine mengi. 53 Isaya anasema hivi, ni nani aliyesadiki? Mstari wa kwanza, ni nani aliyesadiki? Kusadiki ni kuamini habari tuliyoileta. Habari ni mkusanyiko wa information. Haleluya. Ni habari, ni mkusanyiko wa maneno ya kutosheleza. Amen. Kwa mfano, watu wote tuna tabia ya kusikiliza vyombo vya habari. Hii ni taarifa habari ya Radio 1 Dar es Salaam. Unaanza kusikia Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli anakwenda Mwakaleli kesho asubuhi. Kesho asubuhi hapa kabla kujafika, polisi wamejaa kila mahali. Na sisi huku tumesikiliza habari. Tukasema, hey, rais anakuja, rais anakuja, rais anakuja. Tunaanza kuieneza habari maana tumeamini chombo kile kimesema rais anakuja Mwakaleli. Kwa hiyo wote hapa tunaanza kuhangaika. Rais hajaja bado, lakini tumesikia habari, tukafurahia, tukasikia kesho anakuja. Basi tunaanza shamra shamra za kumpokea rais. Na viongozi wengine wa chama, viongozi wa serikali, wajumbe wote wa serikali, unakuta wanahangaika hangaika, tengeneza barabara, fagia fagia majani, rais anakuja. No, kwa nini wanafanya hivyo na hajaja bado? Kwa sababu wamesikia habari. Amen. Sasa huku kwenye Agano la Kale ni habari tulizozisikia ambazo bado zilikuwa hazijatimia, lakini zinaenda kutimia. Amen. Zinaenda kutimia kule mbele. Huyo ambaye ameandikiwa anaenda kutokea. Sasa ni mkusanyiko wa habari tulizozisikia kumhusu Yesu. Nianze mstari wa kwanza, anasema hivi: ni nani aliyesadiki habari tulizozileta na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maneno mawili katika mstari mmoja. Kwanza, unaamini au tunasema unasadiki habari za Masia. Amen. Halafu katika kusadiki mstari huo huo unaingiza kipengele na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Neno mkono maana yake utendaji. Amen. Kwa hiyo kama hapa umesikia na ukaamini, basi hapa kwenye mstari huo huo utendaji wa Mungu, mkono wa Mungu unafunuliwa. Ikiwa ni kwa habari ya kupigwa kwake, umeamini kwa kupigwa kwake, kwa habari hiyo hiyo mkono huo unafunua uponyaji. Sema amen, amen. Ninaeleweka kwenye hiyo lugha? Kwa hiyo mstari wa pili anaanza kumweleza Yesu kwenye picha ambayo ni ngumu sana kuielewa kwa haraka.
Anasema maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mizizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Unaweza ukaiangalia hii habari ukakosa kuielewa inaanzia wapi, inaishia wapi. Sasa lazima tupate mhubiri, tumpate mwalimu atufundishe, tumpate kumfahamu huyu aliandikiwa haya. Kwa hiyo tunaanza kupata mstari wa pili. Mstari wa pili unasema na alikuwa kama mche mororo mbele zake. Amen. Haya maneno yanamsema Yesu akiwa hajaja duniani bado. Amen. Hajashuka duniani. Hapo mwanzo palikuwapo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ni eneo hilo alikuwa mche mororo, alikuwa katika eneo la utukufu wake. Lakini mstari huo huo unaenda chini unasema hivi, na kama mizizi katika nchi kavu, pap, kashaondoka katika mche mororo, kashashuka kwenye tumbo la mwanamke katika nchi kavu. Nchi kavu ni udongo, udongo. Amen. Na mwanadamu ameumbwa kwa udongo, na mwanadamu akaumbwa mwanamume mwanamke, na mwanamke akawa ni wa kwanza kulaanika baada ya anguko. Halo? Katika ile laana ndio akawa nchi kavu, ni jangwa. Laana imetamkwa kwenye tumbo la mwanamke, laana imetamkwa kwenye ule udongo uliobarikiwa. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 28 anasema, naye Bwana Mungu akamuumba mwanamume na mwanamke, Mungu akawabarikia. Walikuwa vizuri kabisa, lakini ghafla kwenye sura ya 3 wakaingia kwenye anguko. Anguko likaanza na mwanamke, kisha akafuata mwanamume. Na Mungu alipokuja kuona anguko limeshatokea, Mungu akamtamkia mwanamke laana kabla hajamsemea mwanamume, na yule mwanamke ikaingia sasa laana ndani ya tumbo lake. Amen. Na ndani ya hilo tumbo ndipo Mungu akasema hapo hapo kwenye hiyo laana, na atatokea mzao wa mwanamke. Nasikiliza hiyo lugha. Atapatikana mwingine atatokea ndani ya tumbo la mwanamke, na uzao wa mwanamke utamponda uzao wa nyoka kichwa. Kwa hiyo andiko hili limeunganisha vitabu cha Mwanzo kule, likaenda likaambatanisha mpaka kwenye tumbo la mwanamke Mariam. Mwanamke aliyelaaniwa, ghafla mbegu ikaingia tu mwili, tumbo la mwanamke, na kama mizizi katika nchi kavu. Akazaliwa hapa hapa, akazaliwa. Mstari huo wa pili, akazaliwa waje? Akazaliwa yeye hana umbo wala uzuri, alikuwa ni Mungu. Tunaelewana mpaka hapo? Ni Mungu, lakini ameingia kwenye eneo la kuingia tumboni mwa mwanamke, akabeba asili ya mwanadamu, akabeba sura ya mwanadamu, ile sura ya utukufu wa Mungu, kama mche mororo mbele zake, ikapotea. Kashapandwa kwenye tumbo la mwanamke lililo na laana. Ndio maana unakuta tunazaa watoto tunashindwa kuelewa, huyu mtoto ana kisirani gani huyu? Mbona namwambia asikii? Mbona ni lile tumbo lililokuwa na laana ule kwenye anguko. Sasa hiyo laana haiwezi kuondolewa kwenye ile tumbo la mwanamke. Hata tungeliomba na maombi gani haiondoki mpaka atakapokuja huyu atakayekuwa Mwokozi. Na hawezi kuja akatoka Kalvari, lazima aanzie kwenye tumbo. Kwa hiyo akaingia tumboni ili mtu atakayemwamini Yesu uzao wa tumbo lake uingie kwenye baraka. Haiwezekani uzao wa tumbo kuingia kwenye baraka kabla Yesu hajaingia tumboni. Ninasikilizwa? Sema amen, amen. Sasa ikishafika hapo tunasema imani inaanza unaanza kushtuka, kumbe uzao wangu umebarikiwa. Umebarikiwaje? Maana aliandikiwa mwanamke, uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Umebarikiwa. Agano la Kale nasema na uzao wa tumbo lako umelaaniwa, na uzao wa tumbo lako utabarikiwa. Hauwezi ukaingia kwenye uzao wa tumbo kubarikiwa kwa kuombewa kwa jina la Yesu. Tunakemea roho iliyoingia tumboni mwa mwanamke iondoke. Haitoki hivyo mpaka Yesu aende tumboni kwanza. Haiondolewi. Hakuna laana inaondolewa na maombi bila Yesu. Na hakuna mtu atakayeweza mwendea Mungu akapata thawabu yake pasipo Yesu.
Ninapozungumza hivi, ninajua kwamba wako wanawake hapa wana watoto. Halo? Ngoja niwaambie ndugu zangu, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kuna mtu mmoja alizaliwa kiwete tangu tumboni. Tangu tumboni mwa mama yake. Na alikuwa akichukuliwa na watu na yuko katika mlango ule choo mzuri katika hekalu, naye anaomba sadaka kwa kila anayeingia. Sasa huyu mtu kwa nini awe omba omba? Alikutana na laana tangu tumboni. Kwa hiyo ni maskini kuanzia huko tumboni. Ni kiwete kutokea huko tumboni. Ameumbwa hivyo, huwezi kumbadilisha. Sasa ghafla akakutana na Petro na Yohana, wanaenda hekaluni. Wakamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akatiwa nguvu yule mtu, Biblia inasema akaanza kwenda akirukaruka. Mbele ukienda ukasoma utakuta kwa imani katika mtu, katika jina lake, kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu nayemuona na kumfahamu. Biblia inasema na mambo yale yaliyompata, hakuwa na neno moja alikuwa na shida nalo, alikuwa na mambo mengi. Kwa jina hilo mtu huyu mnamuona amesimama mbele yenu angali ni mzima. Sasa hakuna jinsi nyingine tunaweza tukaipiga laana yoyote isipokuwa lazima tumtafute Yesu kwa namna moja au nyingine. Haleluya. Kwa hiyo kwenye mstari wa kwanza anaanza kuleta ni nani aliyesadiki habari tulizozileta. Ina maana kuna watu wasioamini. Nyingine inawezekana kuna watu wangeliweza kuamini lakini hawajapata mhubiri. Amen. Na sasa mhubiri atakupatikanaje? Mpaka tupate mhubiri. Tukasoma asubuhi, lazima apelekwe. Na ataendaje? Hawezi kwenda na nauli yake, lazima atumiwe na nauli. Nikamwambia hivi, na hata na mimi nimekuja hapa nimetumiwa na nauli. Na huyo mhubiri ni mzuri kama nini yeye aliaye amezibeba habari njema. Na mimi nikasema miguu yangu nayo ni mizuri. Nikasema sio miguu hii. Maana mimi nimekuja na gari, sijaja na miguu. Kumbe nakuja na habari. Zile habari, ile elimu, lile fundisho ndilo linaitwa habari njema. Hilo ndilo fundisho linalomkanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, na chochote kitakachowazuru ikiwa mtasikia habari hizo za Yesu na kuzisadiki. Nafikiri naeleweka vizuri. Kiswahili changu ni kizuri kuliko Wanyakyusa wa hapa. Haleluya. Sema amen, amen. Mimi baba yangu alikuja mwaka 61 Tanzania kwa ajili ya kujifunza Kiswahili. Na baada ya mwaka mmoja akawa mwalimu wa Kiswahili. Hakuna lugha nyepesi duniani kama Kiswahili. Maana imekusanywa kutoka kwa makabila mengi. Wahindi nao wanayo lugha yao humu ndani ya Kiswahili, Waarabu iko humu ndani, Wabantu iko humu ndani, Wareno imo humu ndani. Sasa ukijifunza unajifunza lugha za watu nyingi zikafanya lugha moja Kiswahili. Kwa hiyo babangu akawa mwalimu wa Kiswahili Tanzania baada ya mwaka mmoja. Sisi ni watu wa kujua lugha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikikaa hapa mimi mwezi mmoja tu nitaongea Kinyakyusa. Simuona asubuhi nimewasalimia hapa kalulu kalulu, mkapiga vigelegele. Haleluya. Hey, nikamwambia kabisa nimeshapewa na jina naitwa Mwa Abu Shalom. Yaani baada ya kuitwa Abu Shalom sasa nimepewa Mwa. Mwa Abu Shalom. Safi. Ukiniangalia kwenye YouTube utakuta anasema Mwa Abu Shalom niko hapa. Wanyakyusa wanafurahi kweli. Tumepata Mwa Abu Shalom wa Kiyahudi. Amen. Kwa hiyo hapa kwenye mstari wa pili wa kitabu cha Nabii Isaya tumempata Yesu akiwa mbinguni. Amen. Tumempata Yesu ameingia tumboni mwa Mariamu. Tumempata Yesu amezaliwa. Baada ya kuzaliwa hana umbo wala uzuri, hata tumwangalie hapo hatuwezi kumtamani. Maana tutamwona huyu nani? Si mtoto wa Mariamu huyu? Huyu hata ndugu zake na maungu zake wako hapa hapa. Hatuwezi kumwangalia tukamwona kama ndiye yeye. Hawezi kuwa Mungu huyu. Hawezi kuwa Mwokozi. Wayahudi walikataa maana anafanana na watu wote. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa ile sura ya utukufu wa Mungu, ile sura ya uungu wa Mungu ikapotea. Hana umbo wala uzuri. Na tumuonapo hatuwezi kumtamani. Tunamwangalia kama mwana wa Yusufu, mwana wa Maria. Haleluya. Na sio hivyo tu, tukimwangalia tunamwona naye ni maskini kama mimi. Biblia inasema alifanyika maskini. Kwa hiyo tukimwangalia, Kwanza yeye mwenyewe ana matatizo. Kwanza yeye mwenyewe hata nyumba anayekaa ni ya kupanga. Ha? Mungu amekuja duniani. Mtu mmoja anamfuata, anamwambia, mwalimu, nitakufuata mahali popote uendapo. Akasema, ndege wa angani wana viota na mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa. Yule kijana akaona hii kumfuata huyu ni hasara, akaishia. Maana hana kitu. Amen. Tutampata huyu hana kitu, hata mahali pa kulala hana. Hello. Kumbe hayo maeneo anayaingia katika maisha yangu. Anaingia kwenye aibu yako. Anaingia kwenye kudharauliwa, kuonekana wewe sio kitu. Sema amen, amen. Ameingia kwenye laana yako. Ameingia maisha ya umaskini kabisa. Akawa maskini kuanzia kuzaliwa mpaka kifo. Maskini kabisa. Fikiria bwana, mimi sijazaliwa kwenye holi la ng'ombe mimi. Wewe namna gani? Sijazaliwa holi la ng'ombe, mimi nimezaliwa hospitalini. Lakini Yesu, Mungu mwenyewe, nyumba zote mjini zikajaa. Mahali pa kuzalia hakuna. Hapo ndo anatokea. Hata wale mamajusi wanapokuja wanatafuta, amezaliwa, tumeiona nyota yake mashariki na tumekuja tumtafute, tumsujudie, tuambieni mfalme amezaliwa. Wakaambia ni mfalme, nendeni kwa Herode. Huku mjini Yesu mfalme hawezi zaliwa mjini, anazaliwa kwa nyumba. Wakaenda mpaka kwa Herode. Herode akauliza wanawake, nyie wamama, hebu njoeni wote hapa, nani kati yenu amezaa hivi karibuni? Wamama akasema tuna miaka miwili baba, mheshimiwa mfalme, miaka miwili hata wajakazi hawajazaa humu. Mungu alifunga matumbo mpaka ya watoto wa kike walioko ndani wanaokatakata majani huko, hakuna kuzaa, wasije kadai amezaliwa huko. Kwa hiyo wakakosa kwenye nyumba huko hata miaka miwili hakuna huko amezaliwa kiumbe chochote. Fanya wote wasizae. Sasa wakatoka hapo, sasa sema nendeni basi mkimpata kumwona muniletee habari na mimi nikamsujudie. Wale mamajusi wakatoka, nyota hii hapa, wakaifuata kwenye holi la ng'ombe. Mfalme kwenye holi la ng'ombe. Kwa hiyo alikuwa maskini, na ni maskini kweli. Fanya mchezo, maana Mariamu asili yao ilikuwa ni maskini na Yusufu. Wewe fikiria, unaolewa na mtu seremala, fundi seremala. Yusufu alikuwa fundi seremala. Fundi seremala ukimpa pesa yako atengeneze kitanda, utatafuta ugomvi uende kwa balozi. Maana atakuwa ameshakula ya huyu, sasa yeye kwako ndo anamtengenezea yule kwanza. Sasa kazi iko hapo. Afadhali siku hizi kuna mashine zimekuja zinatengeneza chap chap. Zamani randa moja tu paka jioni. Saa ngapi utapata kitanda na harusi imeingia? Itabidi ugomvi au kazibe kwa jirani kitanda. Fundi seremala amechukua pesa yangu hajanimalizia kitanda. Sasa fikiria, na Mariamu anazaliwa anakuwa ni mwanamke wa kijijini. Kijijini kama Mwakaleli. Haleluya. Kijijini kweli. Unafikiri kuna mhubiri mkubwa anaweza akafikiri anaweza kaja Mwakaleli? Hakuna mtu anafikiri Mwakaleli kuna nani huko? Wananishangaa, wahubiri wananishangaa, wako kwenye wananiangalia kwenye vyombo huko. Anaenda Mwakaleli. Sasa kwani walioambiwa na Yesu nendeni ulimwenguni mote ni wakina nani? Si ndio sisi? Sasa nikibaki mjini peke yake nitakuwa ni mhubiri kwani nimetumwa? Au kule mjini kwa sababu kuna nini? Ndio tunabaki huko. Nimeitwa na Mungu hapa Dar es Salaam. Hamna. Hakuna mahali mtu ameitwa Dar es Salaam. Enendeni ulimwenguni. Mbona wanang'ang'ania huko mjini? Mimi jana nilikuwa na enjoy, nakuja usiku hapa. Naona raha. Ninaingia kwenye nchi ya baridi, milima milima milima. Huko ndo. Alafu mchungaji akanibariki kweli asubuhi. Ile kanisa limejengwa miaka mingapi huko? Utaliona hiyo wapi kanisa Dar es Salaam? Limejengwa na watu walikuja miaka 100 iliyopita. Nyie hamjui, nyie mmelizoea. Nyie mmelizoea. Hili si la kuvunjwa, hili ni la kupigwa rangi libaki hivi hivi. Yesu akirudi alikuta hapa hapa. Kama mnajenga mpya kajengeni pengine, lakini hili mtu achie. Wale missionari walitokea wapi? Hivi mnafikiri mchezo nini? Miaka hiyo hiyo barabara hakuna.
Hakuna simu, hakuna miundombinu, hakuna magari, hakuna Toyota Land Cruiser. Wanabebaje magogo? Ligogo kama hili limesimamishwa. Wanafanya mchezo na hiyo zamani. Mpaka mimi namwambia mchungaji, hawa binadamu walikuja zamani kuleta injili huku, sio binadamu wa kawaida. Sisi leo tumelegea legea sana sisi. Tumelegea na hivi vichapati chapati tunakula hivi. Tumekuwa wavivu wa injili kabisa. Hatuna hata ile moyo na hari. Tunaangalia matumbo yetu tu. Yaani ile injili ya zamani sioni ya wale missionary walikuja huku. Wanakufa na malaria huku. Na walikuwa wakiaga kwa wakiaga tunaenda Tanganyika. Wanasafiri zaidi ya mwaka mzima baharini huko. Chombo kinapigwa na maji. Na akiaga wanajua harudi. Wanajua huyu akirudi atakuwa mzee au amekufa. Watamzika huko. Sisi leo hatuna hiyo. Na sijui tutashindana vipi tukifika mbinguni. Eti tutakapomaliza tutavalishwa. Utavalishwa taji. Mimi najiulizaga taji gani tutavalishwa? Labda ya majani. Huko kuna watu wamefanya kazi. Ni Wakristo. Ai, ni hamjui tu. Haleluya. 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 Kwa hiyo natamani hii injili. Mimi na ratiba ya mwaka huu wote ambao sintasimama hata siku moja nikapumzika. Na ni miaka yote niko hivi. Gari hii ikichoka iko ingine, gari ingine ikichoka. Yaani simba zamani walikuwa wanaenda kwa punda na farasi. Kidogo angalau sisi tumepata kaka gari. Kakibomokea huko barabarani kabomoke. Lakini injili itahubiri. Hatutachoka. Hatutachoka. Sema amina amina. Ni furaha kwanza unie mjui tu ile raha kuihubiri injili. Eti watahubirije pasipo mhubiri? Mhubiri nimekuwepo sasa. Uone kwamba Mungu amenichagua mimi nimekuwa mhubiri. Alafu nafungua Biblia afu nasema neno lake afu uniambie kwamba niache kuhubiri injili. Haitakaitokea. Kumsema Yesu aina hii. Haleluya. Kumsema Yesu aliyemsema hapa makamu wa jimbo, mkuu wa jimbo anasema na mtume watu mpaka Yafa mkamuite mtu aitwaye Simeoni Petro. Naye atakuja hapa na kuwaeleza. Hebu fikiria mbinguni namjua mtu anaitwa Simeoni. Na mimi leo napata hiyo fursa. Mwakaleli naingia. Kwa nini sione raha kwamba mbingu inaweza kanituma hapa? Na mimi niseme neno hapa. Maana kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Nikiondoka duniani ninaye ripoti ya kutoa. Nina habari nimemsema Yesu. Amen. Sasa katika sehemu mojawapo ya Mungu alichonipa mimi ni kile kitendo cha kunipa nafasi ya kuwa mhubiri wa watu maelfu na kuwa mhubiri wa mtu mmoja. Yaani mimi naheshimu, mngebaki mmoja tu hapa ningemhubiri. Kama ni pasta ningemhubiri peke yake. Na nikihubiri, waulize vijana, sihubiri kama eti nahubiri mtu mmoja, najisikia kama nahubiri maelfu. Maana huyo mmoja mbingu inatambua ya kwamba ana thamani, hata malaika wanafurahi. Mimi sio mhubiri wa masharti. Sina masharti. Mngenilaza mahali popote ningelala tu. Haleluya. Mmenilaza mahali pazuri kama Makaleli. Hata wahubiri huko mjini hawajui Makaleli kuna mahali pazuri pa kulala. Wanazembea zembea tu. Nimelala pazuri tena pana umeme. Nishawahi kulala mahali ngozi. Nalalia ngozi. Iko sio ngozi. Nilishawahi kutembea na miguu kuhubiri kutoka Monduli juu pale mahali anatoka Mariamu Sokoine. Nilianzia kanisa kuhubiri pale. Nikagonga injili pale, wakabomoa nyumba, wakatengeneza kanisa. Alafu kisha nikaambiwa na Wamasai wengine, teremka hapo chini bondeni panaitwa Mfereji. Wale Wamasai hawajawahi kusikia injili. Nikaenda Mfereji, nikahubiri pale, wakamwamini Yesu. Nikaambiwa na kijiji kingine, nenda hivi kuna kijiji kingine kabla hujafika Ngaruka utakutana na Wamasai wengi hawajasikia habari. Nikatembea, giza likanikuta njiani, nikalala juu ya mti. Sasa juu ya mti Masai mwenyewe aliniambia tusiendelee, maana hii ni pori ya simba. Nikasema simba simba. Nikasema simba sio wa kucheza naye. Nikamwambia tulale hapa, akaniambia tupande hapa juu ya mti maana giza imeingia. Na ile usiku kwenu unalala hivi, unasikia unaimba. Alafu unasikia fisi wanatembea hapa chini ya mti.
Ndugu yangu, usingizi unakuja, unang'ang'ania mti hivi. Injili na raha. Injili na raha. Wewe sasa, wewe hujawahi kufukuziwa na simba na fisi. Siku moja nimelala mahali fulani huko kwa Wazabi kule. Mchungaji tena, mchungaji mwenyewe amenipigia simu nikiwa hapa. Nyumba amenilaza ni ya vipande vipande vya miti. Nyati wanapita hapo, punda wanapita hapo. Huko porini Ngorongoro huko. Alafu akanipa blanketi na kagodoro kembamba. Nimejikusanya hapo nimelala. Kama taka usingizi kazuri. Unajua ka usingizi ka injili ni katamu. Kazuri. Nikasikia kuna kitu nimekakumbatia kana joto. Kumbe nyoka. Nikakumbuka naye nyoka kumbe naye kapigwa na baridi kaja kwangu. Kila mmoja joto. Pamekucha, joka jekundu. Ndugu yangu, niliona kitanda sio kitanda, godoro sio godoro. Nyoka naye akashtuka, ni nini ugomvi? Yeye akakimbia na mimi nikakimbia. Injili ni raha. Sema amen, amen. Wengine wanaita mateso, mimi naona raha. Raha. Utapata wapi raha kama hiyo? Utapata wapi? Haleluya. Haleluya. Nilishawahi kuhubiri Sudani. Nishawahi, sio kama nilishawahi kutoa lufilo ushuhuda huo. Nilihubiri Sudani ya Kusini. Wakati ule hakuna nchi inaitwa Sudani ya Kusini. Yote ni Sudani nzima. Na vita vinapigwa kweli. Watu wa Sudani ya Kaskazini wale wanaomilikiwa na yule Omar Bashir wanawaua hao Wakristo walioko kusini ambao ni watu weusi. Na mimi nikapata fursa, wahubiri wenzangu wakatoka South Africa. Tulikutana na South Africa mmoja hapo Nairobi na South Sudan mmoja, akasema mmoja Sudani una mateso. Na kweli wakati huo njaa ni kubwa mno na vita ni vikubwa. Tukaendesha gari yetu tukaenda mpaka Sudani. Kufika Sudani tuko wanaume wanne, Wakenya wawili na mimi ni watatu, alafu na wazungu wawili. Kiongozi wa wale wazungu ambaye nafikia tulikuwa tunafanya naye kazi anaitwa Heni Ketia. Tumefika Sudani, hamna mpaka, tumeingia tu, maana hamna serikali, ni nchi yenye vita na wamepigana vita zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo njaa, hawalimi, hawajengi, hawana nyumba, nyumba zikiwepo mabomu yanaangushwa. Sasa tukaambiwa mkifika mwingie eneo fulani, mkae hapo hapo, msiondoke chini ya huo mti, msionyeshe gari lenu likionekana, ndege zikipita vita zinaweza zikaangusha bomu kwenye hiyo gari. Kwa hiyo tukakaa, mchungaji akaja asubuhi, mwenyeji mrefu kama mimi, mweusi, Wasudani weusi kuliko kawaida, hamna mtu mfano wake, yaani wale watu ni weusi kweli, alafu ni wembamba, alafu ni warefu. Sasa tumelala kule juu kwenye gari, amelala Hinketia kwenye hema, wengine tumelala chini. Ghafla ndege ya kivita ikapita saa 11 asubuhi na ikapita juu ya vichwa vyetu. Ndugu, wale walioko huko juu waliangushwa na ile mgurumo wa ndege. Tukashukuru Mungu amepita. Ving'ora vikapigwa kwamba watu wajiingize kwenye maandaki. Sisi tumekaa tu, hatujui maandaki yako wapi, hatuna mwenyeji yoyote. Baadaye ndo saa moja moja anakuja mchungaji, hana nguo, hata chupi hana, hana nguo kabisa. Alafu amebeba bunduki ya SMG na amebeba Biblia. Mchungaji yuko na bunduki na Biblia na hana nguo. Kuna mahali tunatakiwa tuje tutoe hesabu tukifika mbinguni. Kuna wengine hii injili wameipokea katika ugumu sana. Sasa tunamwangalia, tunamuuliza mchungaji, mbona uko uchi? Mbona uko uchi? Akasema wote katika huu mji hakuna mwenye nguo. Nguo ziliisha na hawana mahali pa kupata nguo. Sasa sisi tumeshavaa suti, tumeshavaa manguo, tunapendeza, tunajiandaa kwenda kuhubiri injili. Mchungaji amekuja na mtoto mdogo, ametuletea na vimajani vya kufunika sehemu ya mbele ya mwili, tutoe nguo zote. Wale wazungu wakakataa, wakaona niende hivi bila nguo. Sema hivyo hivyo, kwa sababu mkienda na nguo wale watu hawatasikiliza, watakimbia, wanasema mmekuja kutupiga picha. Kwa hiyo twende hivi hivi, hivi hivyo. Tukajaribu kufua nguo, wengine wakashindwa hata kuvua kabisa. Mimi nikavua zote, nikabaki na ile ndogo. Akaniambia na hiyo ndogo toa, vaa hii majani.
Sasa hiyo majani inafunika mbele, huku nyuma haifuniki chochote. Hii kazi ya injili ni ya Kristo. Haleluya. Sijui nimetoka wapi na hizi shuhuda, lakini nimetokea tu Mungu ametaka tusikie. Haleluya. Kama twende. Amebeba bunduki hapa. Basi nikachukua Biblia yangu tukaenda. Huyu mtoto mdogo akakimbia mbele, akaenda kuambia watu, mzungu anakuja hana nguo kama sisi. Na haijawahi kutokea mtu mweupe hana nguo. Wote wakienda wanakataa kutoa nguo. Kwa hiyo wanakosa watu wa kuhubiria. Sema hao wakitupiga picha wanaenda kutuuza, alafu sisi tunabaki hapo na umaskini. Kwa hiyo nikaondoka. Huyu pastor ni mrefu na mimi ni mrefu. Tena ni mrefu kuliko mimi na ni mwembamba. Mweusi na mimi ni mweupe. Huku nimechomwa na jua. Hii rangi hapa sio ya kwangu. Nikitoa ikoti ndio utajua ni mweupe. Sasa watoto wakaja wengi wa kijiji kizima. Wananifuata nyuma huku, wananishikashika huku nyuma. Wanafurahi, hawajawahi kuona ngozi nyeupe. Na mimi nafurahi, okay, twende hivyo hivyo kuhubiri injili. Raha injili. Kijiji kizima kikaja kuniona, mpaka jeshi likaja lile la Wakristo wa upande wa Sudani ya Kusini. Wakasema hatujawahi kuona mtu alifikia hapa kwa ajili ya watu hapa na kuikubali aibu yetu. Hubiri injili. Kwa hiyo nikalindwa na majeshi pale, nikamaliza, wakanipeleka kwenye kambi yao, nikaombea mabunduki walionayo na mabomu walionayo, kwamba Bwana mtuombee vita viishe. Na kweli mwaka ule ile vita vilisha kipindi kile, na nchi ikabadilika, wakapata nchi yao wenyewe. Na mimi naye furaha kuja Mwakaleli nimseme Yesu hapa. Nyie hamjui tu. Nyie mnaweza kufikiri sasa baba anakuja kutafuta nini huku? Hata sadaka huko hawezi pata. Mimi sijaja kwa sadaka hapa. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotafuta hapa ni mtu mmoja ambaye atapata kumpata Kristo wa kiwango hiki, alafu aende kwenye eneo la ulimwengu wa mabaraka yale Kristo alitupa, pasipo kuona shaka ya kesho na kutofanikiwa kwa familia yake. Aone familia. Na ndio maana sasa nimeanza mbali kuonyesha kiwango cha imani tunataka kujua, tumpate Mungu, maana haiwezekani kumpata Mungu pasipo imani, na tutampata kwa njia ya Yesu. Amen. Na kwa njia ya Yesu ndo hapa naanza na nabii Isaya kama unabii wa habari zitakazokuja zikatokea. Sasa anaelezwa na nabii Isaya, ni nani aliyesadiki habari tulizozileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mche mororo mbele zake, lakini kama mizizi katika nchi kavu ndani ya mwanamke. Alafu akazaliwa akawa hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hatuwezi kumtamani. Sasa akatokea akawa kama sisi. Haleluya. Akaingia kwenye umaskini, akaingia kwenye kuaibika, akaingia kwenye kudharauliwa, akaingia kwenye eneo la kutokuonekana wa maana. Hilo tu ni kukupata wewe. Hilo tu ni kumpata yule aliye wa chini kabisa. Na ndio maana anasema akazaliwa na mwanamke wa kijijini kabisa, Mariam. Malaika katumwa kwenda Galilaya, kijiji cha Nazareti, kwa mwanamwali bikira aitwaye Mariam. Huko si Yerusalemu, kijijini kabisa. Sema amen, amen. Haleluya. Ili Mungu aanze na mtu kutokea chini, asije akamwokoa mtu kutokea juu, yule maskini akakosa mwokozi. Kwa hiyo anaanza kumtafuta yule aliye wa chini kabisa ili aweze kumpandisha juu. Na ndio maana kuja kwangu hapa ninaona ni fursa ya pekee kwamba nimebarikiwa kuliko wahubiri wote wa Tanzania ambao wanabaki kwenye mitaa ya Dar es Salaam na Arusha, hawawezi wakaenda popote. Nilipofika Rufiji wakati ule nilisikia furaha mno, nikapelekwa mpaka kwenye kaburi la mzungu wa kwanza alikufa huko juu, huko wapi kule, pana msalaba pale mkubwa pale. Niliona furaha sijawahi ona. Nani mhubiri anajua huko? Hawajui. Sisi tunaitwa mimi ni mtume, mimi nabii. Wewe ni nabii wa wapi wewe? Ni nabii wa Dar es Salaam. Mnisamehe. Haleluya. Lakini nikasema walitokea wapi hawa watu?
Mungu hajawahi kumdharau maskini. Maana alianza na maskini. Nikasema hata asubuhi Yesu alipokuja baada ya kutoka jangwani kujaribiwa na Ibilisi, akaenda kwenye sinagogi la kwao la nyumbani pale alipolelewa, naye akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Kwa hiyo inaanza kumuona Yesu anavyojali mtu ambaye yuko chini. Jamani, hakuna mtu anayemheshimu maskini duniani. Maskini aheshimiwe na nani? Halo? Hata kama ni ndugu yako, wewe ni maskini, hawezi kukuheshimu. Pewa taarifa ya msiba, lakini kikao huwezi kukaribishwa. Harusi ya mtoto wa mjomba wako mwenye pesa utaisikia tu, na unaweza usipewe kadi, labda Wanyakyusa wanaweza wakatoa, lakini kuna watu matajiri hawakutambui wewe ni nani, mtoto fulani atasaidia nini kwenye kikao hiki. Lakini uwe kijana mdogo na unayo hii, utaambiwa shikamoo mzee, utapewa heshima. Na hauna hata mbwa atakufokea. Sijawahi kuonaga mbwa anamfokea mwenye hela. Mwenye hela hamna. Simwangalie Waisraeli walipokuwa Misri, walikuwa wanaitwa watumwa. Walikuwa wakipita tu barabarani, mbwa zote za Wamisri wanakuwa kama wanapata wazimu. Wa, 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 wa. Siku ile Israeli anatoka Misri, walikuwa na pesa. Kila mbwa aliweka mkia huko. Biblia inasema hata mbwa hawakufungua mdomo. Walikuwa wanalia, maana na wao wamepigwa na Mungu. Mwambie mwenzako, Yesu anakupenda. Anakutafuta kutokea mbali. Sasa kitu ambacho mimi nakitaka zaidi mukiangalie ni kwamba simtaki nimchore Yesu kama picha ya wakati anamaliza msalabani na wakati huko chini hatumuoni. Kwa hiyo ndio maana nimeanza kule chini kabisa, kama mche mororo mbele zake na kama mizizi katika nchi kavu. Anaingia kwenye eneo la taabu yako kuanzia kuzaliwa. Sema amina, amina. Na nimeona jinsi ambavyo sisi wazazi tunavyohangaika kuhusu watoto. Tunalia. Kila baba au kila mama huwaga anatafuta mtoto wake afanikiwe. Na anapokuta hawezi kufanikiwa, inamuumiza mzazi. Akimuona mtoto amezaliwa na shida, inamuumiza mzazi. Akikuta mtoto kila siku ni kukamatwa, kuwekwa jela, mara amekamatwa huku kidogo awawe, mzazi apate usingizi. Wanasikia hata kama ni kijana, ni mtu mzima yuko Dar es Salaam, alafu unasikia tangu ameolewa hajazaa, mzazi namuuma. Tangu kwani asizae? Jamani, watumishi wa Mungu, niombeeni mtoto wangu azae. Tena ukija mhubiri mkorofi mkorofi hapa, anasema lazima ulete bahasha ya kukombolewa watoto wako. Na wewe kwa sababu unajua watoto wako wanateseka, utaleta libahasha lenye hela ya kutosha. Nataka mtoto wangu aombewe, akombolewe kwa jina la Yesu. Na hii sadaka ya ukombozi ya mzaliwa wako ilete. Na utaleta. Kwa sababu unataka mtoto wako akombolewe. Kumbe hakuna ukombozi wa sadaka ya bahasha ya watoto. Hakuna. Agano Jipya hamna. Wala hatukukombolewa kwa fedha, wala kwa dhahabu, wala kwa vitu viharibikavyo. Tutoke katika mwenendo wa wazee wetu usiofaa tuliopokea kutoka kwa wazazi wetu, bali tumekombolewa kwa damu. Sasa watoto wetu wanafundishwa, tuwafundishwe katika Yesu, sio kwenye fedha na dhahabu. Amen. Ifike mahali tuijue imani, uijue haki ya watoto wako. Sasa huijui haki ya watoto wako, maana hujui kwamba Yesu alikaa tumboni mwa mwanamke. Hujui, unajua tu alikaa kwa Mariamu basi. Na hilo ndio kosa. Mariamu ni mwanamke, hakuwa mwenye haki, alikuwa ni mwenye dhambi. Soma maandiko. Hata yeye mwenyewe anamwambia Elizabeth, na atukuzwe Mungu aliyemwona mjakazi wake na akatupatia wokovu. Wokovu atatoa wapi kama sio mwenye dhambi? Alikuwa mwenye dhambi. Halo. Hakuwa mtakatifu. Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Mpaka Yesu anakuja ndio tunapata haki kwa kumwamini. Halo. Sema amen, amen. Wakatoliki wanaweza wakachukia. Wasichukie maana nao hawajui.
Wayahudi ni sisi. Amen. Haleluya. Kama wewe unachukia Mariamu ni dada yangu, wewe unachukia. Haleluya. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Mariamu alipokea neema. Neema ni upendeleo, si kwamba yeye ni mwenye haki, ni upendeleo. Mwenye dhambi amependelewa na Mungu akapata ile neema. Ndio maana ndio Yesu akawa mizizi katika nchi kavu, akapandikizwa ndani ya tumbo la mwanamke, na huyo mwanamke ndipo pale mtoto akazaliwa. Na ndio maana ukisoma kwenye Wagalatia 4:4 Biblia inasema na utimilifu wakati ulipowadia, Mungu akamtuma mwanaye akazaliwa na mwanamke, hakutamkwa tena Mariamu. Haleluya. Sasa usipogundua siri pale ukajiuliza kwa nini mwanamke, kwa nini akazaliwa, hutagundua siri ya baraka ya watoto wako, uzao wa tumbo lako. Na ndio maana nasema nani alisadiki habari tulizozileta? Ikiwa hatujapata habari hatuwezi kusadiki. Ikiwa tutapata mtu wa kutufundisha tukapata kufahamu, amen, mafumbo na mithali na vitendawili vya Biblia tulivyovisoma kwenye mithali, amen. Sasa kutokea hapo ndipo tutakapoingia kwenye hatua ya kuamini tukisikia. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia ni mkusanyiko wa habari za Kristo ulizofundishwa. Amen. Sema amina, amina. Nafikiri naeleweka vizuri. Muda wangu nafikiri utakuwa nao umeaga, japo na kamsingi mahali. Sasa tunamalizaje? Tunaanza. Alikuwa mche mororo na mizizi katika nchi kavu. Alipozaliwa, mstari ule wa pili wa kitabu cha Isaya 53, akaonekana hana uzuri, hana umbo wala uzuri. Amen. Hata tukimwona hana uzuri tumtamani. Hili ni eneo lako la kimaisha, Yesu ameingia. Amen. Tunamuona alikuwa neno, neno akafanyika mwili. Haleluya. Akazaliwa. Sasa ile miezi 9, wazazi mko hapa, miezi 9 ya mwanamke kubeba mimba ina umuhimu kuichunguza. Yesu alikuwa anafanya nini tumboni? Alikuwa ni neno, alikuwa ni Mungu. Kazi gani anaifanya pale? Je, alikuwa tu ni katoto? Alikuwa Mungu. Sema amen, amen. Haleluya. Na ukitoka katika eneo la kuzaliwa, nenda mpaka Golgotha, akafa. Alikamilisha jambo gani? Hii ndio wiki tutachunguza hayo. Amen. Alipokufa pale msalabani, maana kila mtu aliyezaliwa atakufa. Tumeona kwamba na yeye akaingia kwenye kifo. Zile siku 3 alizolala kaburini alifanya nini? Tukishapata hizo siku 3 na ile miaka yake 30 aliyokaa duniani, sio 30 na ngapi, na ile miezi 9, nakwambia hivi, hii dunia hakuna kitu dunia hii kitakusemesha kwa kukufanyia kitu baya. Hakuna. Hakuna binadamu, hakuna shetani, hakuna majini, hakuna wachawi watakaweza simama mbele yako hivi wakakutesa. Hakuna. Halo. Ila usipojua mtafanya maombi ya kufunga na kuomba mtoto wako abadilike. Maombi hayajibiwi, yanachojibiwa ni maneno ya Mungu. Na maombi ni neno la Mungu, kwa taarifa yako. Halo. Kama hujui neno, hauna majibu. Niwasomee ile andiko. Niwasomee mjue hayo ninayowaambia. Fungueni Mithali 1. Nienda kumalizia hapo. Maana binadamu wa leo tuna mambo magumu. Mithali 1:20. 20? Hapana. Yes. Nianze na 20. Nisikilize maneno ninayosema kwa utaratibu tu. Amen. Amen. Kanisa mupo?
Wamama mpo? Safi kabisa. Naanza mstari wa 20, Mithali 1 mpaka mwisho. Eneo lote hilo nalisoma. Hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuyaingilia malango. Ndani ya mji hutamka maneno yake. Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa, kuchukia maarifa. Amen. Watu watatu hawa, mjinga, mwenye dharau na mpumbavu. Hawa watatu sitaki wawepo hapa. Amen. Sema amina, amina. Okay. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitaumwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Atatujulisha maneno yake. Kwa kuwa nimeita nanyi mnakataa, nimeunyoosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu. Anasema hapa, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na tabu zitakapowafikilia. Mungu anasema atacheka. Halo? Mungu anasema nini? Atacheka na kutudhihaki. Mnanisikia hiyo lugha? Tunapoingia kwenye shida, Mungu atatucheka. Sasa hiyo nafikiri ni lugha nzuri hiyo. Haya, tuangalie atatueleza sababu kwa nini. Ndipo watakaponiita lakini sintaitika. Hawa ni wana maombi hapa. Wanaomba lakini hawakutaka maarifa. Anasema watanitafuta kwa bidii wasinione. Mimi sipendi hii habari inifikie mimi. Amen. Kabla dhiki na tabu hazijanijia, wacha nimtafute Mungu kwa maana nipate maarifa. Sema amen, amen. Nipate kujua mapema mambo, nisije nikaingia kwenye tabu. Alafu Mungu anasema, si niliita ukuitika? Si nilikwambia njoo nikufundishe ukakataa? Ulichukia maarifa. Sasa unakuja kuniomba, unaniomba nini? Na hapa nasema mtanitafuta kwa bidii msinipate. Halo? Anasema kwa kuwa mlichukia maarifa, mstari wa 29, wala hamkuchagua kumcha Bwana. Hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu. Kwa hiyo watakula matunda njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Mimi sikubali niingie kwenye shida. Hii dunia, kwa nini niingie kwenye shida? Na ili nisiingie kwenye shida, lazima nimtafute Mungu kwenye maneno yake. Amen. Lazima nipate maarifa. Na Yesu akawaambia Wayahudi wanaomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu ile kweli, na ile kweli itawaweka huru. Na katika maisha yangu nilichotafuta ni kujua kweli, nijue neno. Bwana asifiwe. Nikishajua neno, hakuna mahali shetani atakayenigusa popote pale. Agusi watoto wangu, hawezi. Hawezi kugusa mtoto wangu hata mmoja. Ikiwa kwenye afya, wote lazima wakae vizuri. Kwenye uchumi lazima wakae vizuri. Kwenye ndoa wawe super. Haleluya. Waishi wakae kwenye mafanikio na furaha. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, naye Mungu akamwokoa Nuhu na wanaye, Lutu na wanaye. Askari gereza akavuta upanga akamwambia usijidhuru. Sema nifanyaje? Akamwambia ukimwamini Yesu unaokoka na nyumba yako. Ina maana mimi nisipoamini nikafahamu mambo, watoto watateseka huko chini. Kwa lazima mimi kama mzazi niingie kwenye hatua ya kutafuta kujua, ili hawa watoto wasiwe machokora mjini. Watoto wako wasiwe watumwa mahali. So mtu aseme nitafutie mtoto wa kazi huko kijijini, alafu anaenda kupigwa na kuuawa kama yule wa Arusha. Hapana. Lazima watoto wenu wawe watawala, watoto wenu wawe matajiri ndani ya mji. Sema amen, amen. Wasiende wakatumikishwa halafu mshahara hakuna. Sikubali hiyo.
Haleluya. Sasa ili nisije nikafika mahali nalia kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya uzao wangu, lazima nitafute maarifa. Na maarifa ninayoanzia ni Yesu akawa mwili, akakaa tumboni kwako kama mwanamke, akazaliwa. Miezi 9 ya kukaa tumboni, Biblia inazungumza Agano la Kale, nami nitaubariki uzao wa tumbo lako, na uzao wako utakuwa kichwa wala sio mkia. Utawezekanaje Yesu wewe uzao wako uwe kichwa ikiwa Yesu bado hajaingia kwenye tumbo la mwanamke aiondoe laana ya anguko pale aliyotamkiwa mwanamke? Sasa tuko kwenye eneo la kujifunza. Haleluya. Ukishaingia kwenye haya maarifa, ukishafahamu haya mambo, Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Ukishasikia tu umeingia kwenye eneo la haki. Ukishaingia kwenye eneo la haki yako, umempendeza Mungu, hata kile unachokitaka kama thawabu unakipokea, kwa sababu hakina ugumu wa wewe kulia na machozi na kuomboleza kama watu wa Agano la Kale wakaambiana, wako wapi wale wanawake waombolezao? Joeni tuomboleze, maana Yerusalemu imeharibika. Sisi hatuko kwenye waombolezaji. Sisi ni watoto wa yule aliye ingia tumboni akanikomboa na uzao wangu, akaenda Golgotha akasema imekwisha, akaenda kaburini ili siku ya kifo, kama kikitokea kifo, nitakapoingia kaburini nijue kuna ufufuo, na kule kaburini kusiwe na kitu chochote kitakachonishikilia. Sema amen, amen. Na zile nguvu za kuzimu hazitakuwa na nguvu kunikamata. Kwa hiyo ninajua kuna tumaini la kufufuka na uzima wa milele. Ndio maana tunapoikiri imani tunajua kuna kufufuka. Amen. Lakini zile siku tatu alifanya nini? Inabidi tuzijue pia. Amen. Kwa hiyo inapofika mahali pa imani, sasa ndo hapo Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Naam, kwa kuwa umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Na kwa kuwa umesahau sheria yangu, mimi nami nitasahau watoto wako. Sasa sitaki watoto wangu wateseke wakati mimi niko duniani, na nahitaji nijue neno la Mungu. Sema amen, amen. Na kwa kusikia kunakotokana na imani, lazima kile ninachokifanya kiingie kwenye mafanikio. Ikiwa ni kupigwa kwake Yesu, nione uponyaji. Haleluya. Haleluya. Isije katokea ukasema hii sukari ni ya kwetu. Ugonjwa wa sukari uliua babu, hata na shangazi, hata na mjomba, na mimi ninao, kama vile ni kitu cha fahari. No. Tumekombolewa kwa damu. Tutoke katika mwenendo usiofaa tulioupokea kutoka kwa baba zetu. Ameandika Mtume Petro katika waraka wake wa kwanza wa Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa 18. Amen. Na akaandika Mtume Paulo kwa Kolosai 1:13 anasema naye alitukomboa kutoka katika nguvu za giza na kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hakutukomboa akatuacha, akatuhamisha. Kwa hiyo sio sababu wewe tena uteseke kwa ajili ya fulani aliyewahi kufaga. Dhambi zake zikutese, magonjwa yake yaliyomuua yakutese, eti kwa sababu umezaliwa kutoka katika ukoo wao. Haitakaa hivyo. Iko hivi, kuna tofauti kati ya wewe kuzaliwa Mnyakyusa na kuzaliwa mwana wa Mungu. Ukizaliwa kama Mnyakyusa ni so good, ni mzuri sana. Amen. Lakini yaliyotokana na Wanyakyusa waliowafanya zamani, Biblia inasema yamepita, tazama yamekuwa mapya baada ya kumwamini Yesu. Ya kale yamefanya nini? Naona muda umeenda. Simama kwa miguu yako. Inamisha kichwa chako. Sema pamoja na mimi maombi haya ya imani. Sema, Bwana Yesu, ninayo furaha kubwa kusikia maneno yako. Moyo wangu umejaa shauku ya kusikia zaidi. Ukanifundishe, nijulishe maneno haya na siri za ufalme huu, ili nikakutumikie katika kazi ya mikono yangu, na kile ambacho umenipa mimi na nyumba yangu tukakutumikie kwa afya na mafanikio, na katika siku zote nikakusifu na kukuabudu. Asante Roho Mtakatifu Wewe unayetufundisha kutujulisha siri hizi, nisaidie niyajue zaidi, nipe kiu zaidi kuyajua haya katika jina la Yesu, amen. Pigia Yesu makofi mazuri.